Maandalizi ya kikosi yakoje baada ya ligi kusimama, lakini pia wachezaji wengine wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini bado mazoezi yanaendelea kama timu?
Yes, maandalizi yanakwenda vizuri na wote mnafahamu sisi tumegawanyika makundi mawili sasa hivi, kwa sababu kundi la kwanza ni wale wachezaji ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa, kundi la pili ni wale ambao wamebakia hapa nyumbani. Wa timu zao za taifa, jopo letu la madaktari na ufundi naendelea kuwasiliana na wasimamizi wa wachezaji kujua hali zao, training zao, kujua fitness yao iko wapi, na ziko ripoti ambazo huwa zinatumwa kwenye idara yetu ya ufundi kuhakikisha tunafuatilia kila anayekwenda huko, na waliobakia hapa pia mazoezi yanaendelea. Tunaamini japo muda utakuwa ni mchache kutoka mwisho wa kalenda ya FIFA kwenda kwenye dabi, lakini tutautumia vizuri muda huo kufanya maandalizi mazuri, tuende tukapate matokeo mazuri ambayo yatakuwa na heshima kubwa klabu yetu Yanga.
Homa ya dabi ipoje kambini, wachezaji namna ambavyo wanaiendea hii mechi, lakini pia benchi la ufundi pamoja na viongozi?
Kitu kizuri ni kwamba tumeshacheza mchezo wa dabi mwanzoni mwa msimu huu. Kwa hiyo ile homa ni kama tayari imeshashuka. Sasa mara nyingi unapokuwa wachezaji wapya wanakuja kwenye dabi ndio wanakuwa na hiyo pressure. Lakini tayari wachezaji hawa wameshacheza dabi tayari, kwa hiyo hawana ule upya wa kuiendea dabi. Kwa hiyo naamini kwa hilo inatusaidia sisi kuja kuandaa vizuri hawa wachezaji na tutapata matokeo mazuri.
Kuna hoja ya kufanya promo kwa timu mwenyeji na timu ngeni kwenye mechi kama hizi za dabi baada ya mapato kwenda tu kwa mwenyeji. Hii unaizungumza kwa engo gani kuelekea huu mchezo ambao Young Africans ndio mnakwenda kuwa wageni wa mchezo?
Ni hoja ambayo binafsi mimi ukiniuliza, sioni mantiki yake. Haina mantiki. Kwa sababu gani? Tumecheza mechi ya Ngao ufunguzi wa msimu. Haikufanywa promotion na Simba, haikufanywa promotion na Yanga. Uwanja ulijaa hukujaa? Ulijaa, si ndio? Maana yake shekhe, standard ya mpira, standard ya hii mechi ilipofika ni mechi kubwa. Sasa watu wetu wa masoko sasa ambao wanadili na huo mchezo. I'm sorry to say this, lakini wao ndio wana play part kubwa sasa kutoka hapa kuuza zaidi huo mchezo. Yaani kutafuta namna nyingine nzuri ya kuuza. Tayari mchezo unajiuza wenyewe, lakini tuufanyie promotion sio tena kwa sababu ya watu kuja uwanjani. Imesha prove Simba walikaa kimya, Yanga walikaa kimya na uwanja ulijaa. Kwa hiyo promotion tunayoitafuta hapa sio kwa ajili ya kujaa tena watu uwanjani, ni kwa ajili ya product yenyewe, Kariakoo Derby. How tuna improve na kuipa thamani zaidi hii mechi. Ndio discussion ianzie hapo. Tuache discussion kwamba watu hawatakuja, watu watakuja. It's Kariakoo Derby ndugu yangu. Mnaweza Watanzania wote msije, wakaja wa Kenya na wa Burundi kujaza kwa Mkapa. Kwa sababu ni mechi kubwa in Afrika. Watu wanasafiri kutoka Ghana, wanasafiri kutoka north part of Africa kuja kwa ajili ya Kariakoo Derby. Kwa hiyo mimi sioni kama ni mantiki kusema kwamba tufanye promotion watu wajae. No, promotion inatakiwa kufanyika ni product yenyewe tu use. Nikupe mfano wa El Clasico, Real Madrid na wenyewe sasa hivi wanaitumia ile mechi kama chanzo kingine cha mapato kwenye sekta ya utalii. Kwa sababu walikaa chini wakafanya research, ishafanyika research El Clasico moja, akawa anaulizwa kila anaingia uwanjani kuitazama mechi. Ikagundulika 75% ya watu walioingia Camp Nou sio wa Hispania. Maana yake ni mechi ambayo imeattract watalii wengi kuja kuifuatilia. Watu waliuza, haikutokea tu from nowhere, waliuza hiyo product ya El Clasico ikauzwa na watu. Sasa hivi kwa mfano mimi niko Tanzania, nikitaka kwenda Spain, kwa mimi ninaipenda mpira, lazima nitarudi kwenye fixture ya La Liga. El Clasico inachezwa lini ili niipange safari yangu niweze kuiona pia na El Clasico. Tuuze sasa hii product ya Kariakoo Derby. Yaani tuiuze vizuri. Ndio maana nikasema watu ambao wamesomea sasa masoko wanajua zaidi namna gani ya kuitoa Kariakoo Derby hapa. Tutoe kwenye perception za mambo ya watu kujaa uwanjani, tuifanye iwe product kubwa ambayo sasa Simba wanufaike, Yanga tunufaike in terms of value ya huo mchezo. Tuache kufikiria tu gate collection, value yake ikoje? Tunaweza kupata sponsors wengi kama tunaweza kuhire watu na kila siku mnahoji waandishi, watu wanasafiri kutoka Ghana wapi kuja. How do we benefit as club, as football? Tuna benefit vipi na watu kuja? Kuja tu kupata viingilio. How do we benefit? Tunaandaa mpango gani kwenye build up ya Kariakoo Derby, pengine ku attract watu waje week before, tuwapeleke Zanzibar, Tuwapeleke Ngorongoro a week before wa enjoy kwanza mazingira ya Tanzania kwa sababu wana plan ya dabi. Ndio ile wiki ya dabi inatakiwa ijengwe hivyo. Yaani tunauza nini? Tunaongeza value gani kwenye huu mchezo ili sasa watu wanufaike. Na sio tu utalii wa nje, hata utalii wa ndani. Kama tayari kuna excitement ya mashabiki wa Yanga ambao hawamhitaji Ally Kamwe azungumze, kuna excitement ya mashabiki wa Simba ambao hawamhitaji Ahmed azungumze. How do we sell that? Hawa mashabiki wa ndani, tuseme tu kwenye engo tu ya utalii, hawa mashabiki na excitement ambayo wako nayo, tunawatumiaje kwenye build up kwenda kwenye huo mchezo? Sekta ngapi zinaweza kunufaika? Tunaweza kutoa pia ajira ngapi hapa kwenye huu mchezo? Tukiwa na perception hizo, tukaacha kuwaza kwamba uwanja utajaa au hujai, tutaona Kariakoo Derby inakwenda afu itadumaa. Itakuwa ni kitu cha kawaida kwamba hiyo ni Kariakoo Derby. Hata wageni ambao wanakuja hawatakuja tena kwa sababu hakuna extra. Yaani hichi kinachotokea sasa hivi, mpira wetu upo juu, ni ile excitement ya performance ya hizi timu kwenye michuano ya kimataifa. Ndio maana watu wanakuja kuziona hizo timu zikicheza wenyewe zinakuwaje. Lakini wakishakuja mara kwa mara, ikatokea tufanye vizuri kimataifa, watakuwa hawaji tena. Tubakie wenyewe, tunazodoana wenyewe, tunachekana, mwisho wa siku tunapoteza brand ya Kariakoo Derby. Na hii brand hiyo watu wanataka wataki, ndio brand inayobeba football ya Tanzania. Mtoto mdogo akizaliwa akishaanza kupenda mpira atachagua either ashabikie Simba au ashabikie Yanga. Kama anapenda kuucheza atakuwa na ndoto siku moja acheze Simba au acheze Yanga. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo hawa watoto ambao wanazaliwa ndio mtaji wa hii Kariakoo Derby. Kwa maana yake mashabiki hawataisha, wataendelea kuangukia hapa. Tuna watumiaje? Nimetumia sana shule kujibu swali lako dogo. Yaani ningekuwa ungenilipa hela nyingi. Hivi vitu na vituaga nilikuwa nimelipwa mara chache sana.
Mara chache sana. Kwa wananchi wajae bila kujalisha ni wenyeji hawahitaji.
Watakuja tu shehe, wananchi watakuja kwa sababu mwisho wa siku tunakwenda kuwasukuma wachezaji wetu. Hatuende kumtafutia mtu mapato. Value ya sisi kwenda uwanjani ni point 3. Basi.